Yo bana, mambo vipi bwana, karibu sana ndani ya Chris Media kwa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Leo niko na story ambayo inamhusu msanii wa muziki kutokea nyumbani hapa Tanzania. Huyu sio mwingine ni Diamond. E bana, Diamond ameweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram pale picha ya mwanafunzi mmoja ambaye yeye amempa credit nyingi sana, ameweza kumpatia sifa nyingi kuhusiana na kile kitu ambacho alikuwa amekifanya. Alikifanya nini? Kwenye hiyo video ameweza kupost by the way, bana Zuchu na hiyo bibia au mwanafunzi huyo alikuwa anatii wimbo wa taifa akiwa tofauti na wenzake. Yeye alikuwa na respect zaidi kuwashinda wenzake, jambo ambalo lilimvutia msanii wa muziki Tanzania Diamond na kuweza kuposti kupitia IG yake akaandika baadaye mtoto akifanya vizuri wanaweza kusema na uzuri umechangia nini na nini, kumbe alishajitengeneza mwenyewe toka kitambo. Bana, amekuwa ni mtu mwenye respect by the way. So Diamond ameweza kuvutiwa sana mwanafunzi huyo. Sasa hatujui nini ambacho kitaweza kutokea baadaye. So unajua bana, wanawake na hawa mambo yanabadilikaga. By the way, Hamisa Mobetto alisha kufunguka alipokutana na mtu mzima Diamond. Yanakwambia alikutana naye alipokuwa bana kidato cha pili. Sasa piga hesabu bana, kitambo hicho mpaka leo before Aziz Ki hajachukua jiko. Bana, ni muda mrefu sana ambao umeweza kupita hapa katikati. Sasa hatujui, pengine Diamond ameweza kukodolea zaidi. Tumwangalie Zuchu kwa upande wake, naye jiwe linaweza likachukuliwa afu mambo yasiyo sawa kabisa. Sasa komenti yako ni ipi? Diamond ameweza kufurahisha sana na kitendo hicho cha mwanafunzi huyo kuweza kuwa na respect ambayo iko juu kinoma noma, ambayo ameweza kuionyesha alipokuwa akiimba wimbo taifa. Wengine walikuwa wamesimama tu. By the way, msichana huyo alikuwa ameweka bana respect sana kwenye ngoma, kwenye wimbo huo taifa ambao ulikuwa unaimbwa. Maoni yako ni yapi? Je, yeah, nini ambacho unakishauri zaidi kwa Diamond? Nini ambacho unakishauri zaidi kwa BBS? Nini ambacho unakishauri zaidi kwa Zuchu pia, kwa sababu yule ni mwanamke pia, hatujui nini ambalo litakwenda kutokea. Mimi naitwa Chris bana, enjoy.